Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo wamekutana mjini Dodoma kufanya tathmini ya utekelezaji wa programu ya Lipa Kulingana na Matokeo EP4R kwa mwaka 2016/17 ili kuona mafanikio yaliyopatikana na kuweka mikakati ya kutatua changamoto zilizopo katika suala la utoaji wa elimu bora nchini. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano huo, mratibu wa programu ya Lipa Kulingana na Matokeo Gerald Mweli kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia amesema programu hiyo inafanya tathmini ili kujua hali halisi wa majukumu, kwa kiasi gani mradi umefanikiwa, lakini pia kuona changamoto na namna ambavyo serikali kwa kushirikiana na washirika wake wanavyozitatua. Mweli ametaja mafanikio yaliyopatikana kupitia mradi huo kuwa ni pamoja na kujenga na kukarabati miundombinu chakavu ya shule za msingi na sekondari zipatazo 361 kutoka katika halmashauri 129, vyumba vya madarasa 1435, mabweni 261, majengo ya utawala 11, mabwalo 4, vyoo 2832, nyumba za walimu 12, maktaba 4 na uwekaji wa maji katika shule 4. Kwa upande wa vyuo vya ualimu, programu imefanikiwa kukarabati vyuo 10 vya ualimu ikiwa ni pamoja na kununua kompyuta 360 zitakazowawezesha walimu kutekeleza majukumu yao kwa urahisi na kwa uhakika.
Wakati nilipofika hapa Msalato Sekondari, mabweni yalikuwa ni mabaya kwa kiasi kikubwa sana. Wameweza kufanya ukarabati wa hali ya juu kwa mabweni yote 8. Kwa hiyo hii imetupelekea sisi urahisi katika hali ya kusoma. Sasa hivi tunasoma vizuri kuliko wakati ambapo mabweni yalikuwa ni mabaya.
Nilipofika hapa shuleni, hali ambayo nilikuta sio nzuri sana, lakini kiukweli ilikuwa ni hali mbaya, hasa katika mabweni, maana kuanzia tu vitanda vingine vibovu, taa hakuna, bweni moja unaweza kukuta taa moja, mabomba yalikuwa hayatoi maji vizuri. Kwa unakuta ni shida ya maji ilikuwa kubwa sana. Na hii ilikuwa inapelekea wanafunzi kuchelewa hata asubuhi madarasani, maana wanafunzi 600 wanategemea bomba moja. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi sana kwa wanafunzi kupata maji kwa haraka na kujiandaa kwa ajili ya kwenda katika masomo yao. Kwa kweli walichokifanya ni kitu kikubwa, kukarabati kuanzia mabweni, mabomba, laundries ambazo zilikuwa hazifanyi kazi na zilikuwepo tu yani kama majengo, lakini kwa sasa tunaziona zikifanya kazi, sehemu za kufulia, kunyoshea, zote kwa sasa zinatumika. Mabwenini na penyewe ametengeneza kuanzia vyoo, mabafu, vitanda, sakafu na vingine vyote. Kwa hiyo tunawashukuru sana, wameweza kutuletea maji ambayo kwa sasa tunaweza kupata maji vizuri zaidi kila tunapohitaji. Umeme sasa hivi tunapata vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunaishukuru serikali kwa kuona hali yetu, nasi wametusaidia sana katika kuendeleza elimu yetu.